Namshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Katambi kwa kutuwekea maji kule chooni, maana sisi zamani wanafunzi tulikuwa tunahangaika. Kuna mwingine anatoka kule akiwa anakimbia anasema jamani mnisaidie. Yaani watu mtu tulikuwa tunachekana mno. Kwa sababu kuna mtu anatoka hivi namuuliza mwenzako vipi? Kwa sababu kwa kuwa sio mwili wake, yeye anajua kwamba anabana kunya kimbia kule chooni.
Ya madarasa, kuna changamoto ya madawati, kuna changamoto ya vyoo. Ndala B milioni 195 za kurekebisha na kukarabati miundombinu. Lakini pia mkurugenzi naye akaona inapelea, akaniunga mkono, akaweka milioni 5 ya nyongeza, ikawa milioni 100 na milioni 200 kamili kwenye shule yetu.
Mimi nimesimama hapa mbele yenu kwa majina, mimi naitwa Joseph Radin Godfrey, na nasomea hapa Ndala B na nasoma darasa la 7. Mimi hapa nimesimama mbele hapa naongea baina ya wanafunzi wenzangu. Kama mimi kwanza namshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Katambi kwa kutuwekea maji kule chooni, maana sisi zamani wanafunzi tulikuwa tunahangaika. Kuna mwingine anatoka kule akiwa anakimbia anasema jamani mnisaidie. Yaani watu mtu tulikuwa tunachekana mno. Kwa sababu kuna mtu anatoka hivi namuuliza mwenzako vipi? Kwa sababu kwa kuwa sio mwili wake, yeye anajua kwamba anabana kunya kimbia kule chooni. Na chooni kule anajua kabisa maji hamna. Kwa mimi kwangu namshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge Katambi kwa kutusogezea maji kule, na nashukuru hapa wazazi wameacha kule kazi zao nyumbani. Usikute wengine hapo wana njaa, wamekuja kwetu kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaomba tuwashukuru wazazi wetu. Asanteni yangu mimi ni hayo.
Awa. Kwa majina naitwa Modesta Yohana Peter, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Ndala B. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea maji shuleni kwetu. Zamani tulikuwa tunahangaika sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji. Asanteni.
Kwa majina naitwa ndugu William Kabarua ambaye ni mjumbe wa kamati ya shule. Nimeweza kuhudumu katika shule hii kwa kipindi cha miaka 10, lakini kwa siku alipokuja mbunge wetu Katambi nikatoa hoja yangu ambayo ni kero kwa wanafunzi kwenye jamii ya shule ya msingi Ndala B, nikaomba tusiogezewe maji kwenye vyoo kwa sababu watoto wetu walikuwa wakihangaika, maji yalikuwa na umbali mkubwa. Kwa hiyo napenda kushukuru sana na nilifurahi nilipoleta hoja kwa mbunge, aliweza kulifanyia kazi kwa muda mfupi, na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana kwa jambo kubwa ambalo tumelitenda na nilifurahi. Tunaahidi mimi kama mjumbe wa kamati ya shule kuendelea kutunza huu mradi, kuzingatia usafi, vyoo viwe safi, kwa sababu ni kitendo ambacho hatukutegemea kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa mbunge na naibu waziri kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini washukuru uongozi wa kata, Chama cha Mapinduzi, serikali ya chama kata kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya. Lakini washukuru hata katibu wa mbunge ambaye ameweza kutufuatilia kwa muda mrefu wao ukiwa safarini. Niseme Mungu akubariki na tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuijenga shule ya msingi na taifa kwa ujumla.
Naitwa Mwalimu Subira Kuhenga, mwalimu mkuu shule ya msingi Ndala B. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya msingi Ndala B, walimu na wanafunzi, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu mpendwa Patrobas Katambi, naibu waziri, kwa kutufikishia maji mpaka chooni. Tutanufaika sana na haya maji, kwani hatutahangaika tena kubeba maji kwa kutumia ndoo kutoka chanzo cha bomba lilipo mpaka kwenye vyoo. Kwa hivyo sasa hivi watoto watapata maji kule kule chooni, lakini hata walimu pia watapata maji. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu mpendwa, Mama Samia. Katika awamu hii tumepata madarasa 10 na matundu 6 ya vyoo. Tangu shule imeanza chooni hapakuwa na maji. Kwa hivyo watoto walikuwa wanahangaika kubeba maji kwenye ndoo, lakini hata walimu pia walikuwa wanabeba maji kwenye ndoo wanapeleka kule chooni. Kwa Kwa hiyo hiyo changamoto kwa sasa imekwisha. Adha yake, labda nitoe mfano, kuna mwanafunzi mwaka jana aliwahi kujiharishia kwa sababu alipokuwa amebanwa akakimbia chooni. Amefika chooni akawa amejiharishia, lakini wakati huo maji hayakuwepo chooni. Kwa hivyo alikaa muda mrefu kule chooni. Baada ya kuona lile tukio, mlinzi aliyekuwa anasimamia mtihani aliyekuwepo hapa nje aliambiwa na msimamizi kwamba mwanafunzi yule hajarudi darasani. Nusu saa tayari ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo ikabidi mlinzi amfuatilie, akagundua yule mtoto tayari alikuwa ameshajichafua. Kwa hiyo ikabidi maji yapelekwe kule chooni, akasafisha nguo zake, tukatafuta mwanafunzi wa jirani akamwazimia nguo, yule mtoto akarudi akaendelea na mtihani wake. Kwa hiyo adha kiukweli ilikuwa ni kubwa sana.
Tumwakisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Mheshimiwa mbunge juzi alikuwa na mkutano hapa mwezi uliopita, ilikuwa ni tarehe 3 nadhani mwezi wa 3 hapo kwenye shule ya Ndala A, si ndio? Na katika changamoto hiyo kuna baadhi ya mzazi akatoa changamoto kwamba mna shida kwenye masuala ya maji hasa kwenye vyoo, kwamba mnapoenda kupata huduma mle kwenda kujisaidia haja ndogo au kubwa, maji yanakuwa ni mbali sana. Wakati mwingine pia unaweza kuwa wewe unaumwa tumbo, una tumbo la kuharisha, huko maji hakuna, unafanyaje? Si ndio? Basi Mheshimiwa mbunge akaelekeza kwamba maji yapelekwe kwenye maeneo ya vyoo. Niwapongeze kwanza wananchi wa kata ya Masekelo, lakini pia na wazazi wa kata nzima Masekelo kwa kutoa muda wao kwa kuchimba msingi huu. Huu msingi umechimbwa takriban zaidi ya wiki mbili au moja na nusu, lakini nawashukuru sana. Mliacha kazi zenu na kwa kipindi hiki cha Kwaresima na mfungo wa Ramadhani mmechimba msingi. Niwashukuru sana, mmejitolea kwa muda wenu, lakini pia mmejitolea kwa vifaa, lakini kwa muda ambao kimsingi mlioweka hapa. Mlistopisha shughuli zenu za kutafuta kipato, lakini mkaona kwamba jambo hili pia ni la kwetu sote. Nawapongeza sana wazazi. Lakini pili, nampongeza sana Mheshimiwa diwani na ofisi yako ya kata, mtendaji wa kata na mitaa, na pamoja na wenyeviti wa mitaa wote ambao kimsingi pia nao wamehamasisha kuhakikisha kwamba wananchi pia wanakuja hapa, lakini pia kuhakikisha pia zoezi hili la uchimbaji linatekelezwa. Lakini tatu, nikipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi. Manake Mheshimiwa mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya Chama cha Mapinduzi pia ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo nikipongeza Chama cha Mapinduzi kiongozwa na katibu kama mtendaji, lakini pia kuna mwenezi pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye leo ndio mgeni rasmi hapa, tumemkabidhi ili bomba. Tumemkabidhi huo mradi ambao kimsingi uliokuwa umeingia humo. Niwapongeze sana, niwashukuru sana viongozi wa chama ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya jumuiya, lakini pia ngazi ya matawi, lakini pia na vijana wote kwa ujumla na watu wazima. Na yeye anafahamu kwamba mradi jana maji yametoka hapa, tukasema kama ametoka hapa jana, leo tuje tuwaambie watoto kwamba maji tayari yako kwenye vyoo, si ndio? Mmeshaanza kuyatumia. Sasa mimi niombe kitu kimoja. Mradi huu umevutiwa maji kwa lengo kubwa nyinyi muhudumie mle ndani, si ndio? Unataka haja ndogo, haja kubwa, uchukue maji karibu, ujistiri, si ndio? Sasa niombe sasa nyinyi wanafunzi msiharibu koki. Hapo tumekubaliana? Yaani nasema hivi kwa wale watukutu wenzangu na mimi, mnapoenda kule chooni msivunje koki. Sawa, kwa sababu mkivunja tena koki maji yakikatwa mtaanza kuwa mnachota maji huku mbali. Na huku mbali paka kule ni mbali sana. Wewe umeenda kule chooni, bahati mbaya tumbo linakuuma, la kualisha maji hamna, uje uchote kwa maji. Wewe unafanyaje? Si unajinyea? Sasa naomba sasa nyinyi yale mabomba kule anaenda kuharibu, mripoti kwa mwalimu, bwana fulani Saidi, sijui Amina, sijui Abdalla, anafanyaje? Anaharibu koki. Manake mkikaa kwa koki mko mnafungua kwa ustaarabu litakaa muda mrefu. Sawa eh? Kwa mimi niombe kimsingi maji haya muyatunze. Lakini ofisi yangu ya mbunge nitaleta hapa mapipa yale ya madramu. Mapipa una vyoo vingapi mwalimu? Una vyoo vingapi?
Yo, tunako 20.
Yani kimoja kimoja hivi, acha matundu.
4.
Vinne. Basi nitaleta madramu manne hayo nitaleta.
Amina. Jamani, shangilieni.
Yapo yale ya chuma ambayo ni magumu hata kwenye jua. Yapo yale mapipa yale ya chuma yale ambayo ni magumu hata kwenye jua likikaa lipasuki muda mrefu. Nitaleta manne ili kila choo angalau tuweke pale karibu, ili tukifungua maji kwenye koki Maji yakijazwa mle ndani, mwe karibu kuchota, karibu mnapeleka chooni, kwa sababu tukisema mwe mnachotea pale kwenye bomba, nyinyi mtafungua muda mrefu. Mkifungua bili inaongezeka kubwa, matokeo yake mwalimu huyu pia anatoa hela yake mfukoni, anaenda kulipa bili ya maji. Mmeelewa? Kwa hiyo tutawasogezea karibu pale mpipa, mtakuwa mnafungua maji yanajaa paka juu. Yakishajaa nyinyi kazi yenu kuchota kwenye kadumu kadogo, mnaenda chooni, si ndio? Kwa hiyo mimi hayo nadhani wiki ijayo tu, wiki ijayo wala sio mbali tutaleta hapa. Kwa hiyo mimi ni ombi langu naomba mabomba hayo myatunze. Mradi huu Mheshimiwa mbunge aliguswa sana na mwananchi aliyouliza swali na akaelekeza maji lazima yapelekwe kwenye vyoo. Tunajua shule hii ya Ndala B bado na changamoto nyingi sana. Tunafahamu changamoto bado ziko nyingi sana. Lakini kwa kuwa kuna mzazi aliuliza swali hilo na pia mbunge akaguswa, akasema pia na yeye pia na watoto, anajua adha ya maji kama yapo chooni watoto wanafanyaje, inakuwa ni shida sana, hasa kwa watoto wa kike. Kwa sababu pale ndio kuna changamoto watoto wa kike. Kwa hiyo mimi niombe mradi huu wa yale mabomba mnaomba myatunze. Sawa? Sasa kwa heshima ya Mheshimiwa mbunge, yeye anawasalimia sana na Mungu akiwabariki wiki ijayo atakuja Shinyanga.
Ahmed Abdalla Ali ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Masekelo. Tumefika hapa kupokea mradi ambao uliotekelezwa na Mheshimiwa mbunge baada ya kusikia kilio cha mwananchi aliyokifikisha. Kwa machungu yake mema na kwa moyo wake uliodhabiti kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, pia kwa kuwajali wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini, haswa alivyotusikiliza sisi watu wa Masekelo. Ni sehemu kweli watoto wamehangaika muda mrefu. Eneo hili lilikuwa ni mbali kupeleka maji mpaka huko. Mradi huu umetumia zaidi ya gharama ya milioni 1 mpaka hapo umekamilika. Mpaka hapo ulipokamilika. Mradi ni mzuri. Mheshimiwa mbunge tumeupokea, tunashukuru sana. Ingawa bado tuna changamoto nyingi kwenye hii shule, lakini tuna imani changamoto hizi zinaenda kutatulika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Masekelo kwa kweli inatekelezeka vizuri. Wakati unaingia hii shule haikuwa hivi. Umeingia tumepokea madarasa 10. Na sio tu hii shule, kuna shule hapo juu Ndala A. Kwa Masekelo kwa kweli tunashukuru sana. Endapo kuna watu wanaweza kusema kuna ubaguzi, lakini sisi kama chama tunaona kazi unaoitenda katika kata ya Masekelo. Unaitendea haki na unastahili kwa haya unayoyafanya. Maana unaguswa na watu moja kwa moja na unaguswa na kero za watu moja kwa moja. Mungu atakulipa na Mungu atakusaidia. Maana hilo ulilofanya ulikuwa na uwezo wa kuliacha kwa sababu halikuwemo ndani ya ilani. Maana maji yalikuwa yameshafika shuleni, maana yake ilikuwa wajibu wa kuwafikisha maji shuleni. Lakini haya kazi za ndani ya shule zilikuwa zinaweza kufanywa na capitation za shule, lakini leo hii umeguswa we mwenyewe ukaona ni shida kubwa uwasaidie hawa watoto. Kuna watoto zaidi ya 1272 hapa ambao walikuwa wanahangaika. Wakati unaingia hapa nadhani kwa tuna choo kimoja, umeongeza vyoo vitatu. Kwa ni namna gani ambao unaguswa na kata yetu ya Masekelo. Kwa kweli sisi tumepokea mradi na tunafurahika sana, maana ni moja ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili wakose na sehemu za kupigia kelele hawa wenzetu. Ingawa wenzetu hawakosi jambo, lakini kwa sasa kata ya Masekelo imeenda imenyamaza. Tuliwaazima kata ndani ya miaka 10, lakini yote haya ya kufanyika ndani ya miaka yako 4 tunaona maendeleo yanayoendelea. Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana na wanafunzi hawa kwa pamoja mmepokea mradi? Mmeupokea eh?
Mbona napokea kinyonge?
Mbona sijasikia sauti? Ndio, mnampenda Mama Samia?
Mnampenda Patrobas Katambi? Basi wanafunzi hao nadhani nao pia wanasikia kwa niaba yao na wawakilisha kama mwenyekiti wa kata, tumeupokea mradi, tunashukuru sana. Asanteni sana.
Kwenye vyoo vyote tupige makofi. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa kata, kazi tumeitekeleza vizuri yakinifu. Nilikuwa naongea na Mwalimu Subira hapa, Mwalimu Subira Kuhenga sijui yuko wapi, akasema hivi, Ndala B shule ya msingi tumependelewa sana, manake tangu tulipochaguliwa tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi tumejenga madarasa 10, na hivi sasa mheshimiwa mwenyekiti wa kata tumeweka maji vyoo vyote. Tupiga makofi. Madarasa 10. Hapo kumbuka vyoo hivi vimechukua milioni 24, ambavyo vyoo matundu 16 milioni 24. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri sina maneno mengi zaidi ya kumshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga Patrobas Katambi kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Nakumbuka kwa mara ya mwisho nilimwambia kwamba Ndala B kuna shida, na ndio akajengwa madarasa hayo 10. Katika manispaa ya Shinyanga, Mwalimu Subira, kama tulivyoongea, tumependelewa sana madarasa 10, si ndio? Kwa kipindi cha miaka mingapi? Miaka 5. Kwa hiyo ni hongera yake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya. Mbunge wetu Patrobas Katambi kwa kazi nzuri anayoifanya. Na pia kupitia kikao hiki na nadhimu, nimpongeze na katibu wa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya, anavyofuatilia kwa kila kitu kwa kweli.
Majina yangu naitwa Elizabeth John Kanga, ni mzazi. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mradi aliofanya hapa shuleni. Kwanza watoto wetu walikuwa wanapata shida sana, ila kwa sasa tunajisikia vizuri hata sisi pia kama wazazi. Kwa hiyo tunampongeza kwa moyo wake wa ukarimu, aendelee kutupenda pia na kutujali kama wananchi wake.
Malula TV, we believe in change.